Unaambiwa hizi gari bwana, si kweli kwamba Makonde alizinunua kwa ajili ya Kajala. Hii story iko deep kidogo, so it's better pia kama utanisikiliza kiundani. Lakini pia nitatamani kuona ujumbe wako, unaweza kuniandikia kupitia kodi moja hapo down inaitwaga comment, click your press twende sawa, inaitwa nijuze nikujuze, tuweze kujuzana. Unaweza kunijuza kupitia press ipi? Ni hiyo hapo ambayo nimekuambia, unaweza kuniandikia ujumbe wako na tukaenda sawa. Pia yako mambo mengi utafahamu leo juu ya hizi gari, lakini pia nitatamani kufahamu kutoka kwako, una mtizamo gani juu ya hiki ambacho amekifanya Harmonize? Unaruhusiwa pia kutoa mtizamo wako vile ambavyo unahisi mambo yanatakiwa kwenda, au vipi bwana? Shout out kibao pia kwa kweli ambao unatutizama sisi hapa muda wote, kila mara pale ambapo tunakusogezea info zetu mapema kabisa. Here we go. E bwana, Makonde alichokifanya sasa hapa wewe ndio utaamua ukae side ipi. Wanasema za kuambiwa bwana, unatakiwa uchanganye na za kwako. Sisi tunakufikishia kile ambacho kimetufikia mezani, then wewe utajua ni side ipi ambayo utaamua kustay au vipi. E bana, kuna interview fulani hivi ambayo ameifanya jamaa mmoja anaitwa Mr. Pimbi. Nafikiri pia moja kati ya kitu ambacho mimi nilipromise ni kukusogezea baada ya kuonekana watu wengi mlikuwa mnatamani kufahamu ukweli wa hizi gari, kwa sababu watu wengi wanajiuliza kwamba hivi Makonde ampata wapi hela zote za kufanya hivi vitu kwa kasi kiasi hiki, kwa sababu hata gari za Range ni very expensive, so kununua ndinga mbili kwa ajili ya kuomba msamaha it's very risky pia kwenye mambo ya akaunti zetu za pesa. Sasa kwa sababu watoto wa mjini wana vitu vingi na wana akili nyingi bana, wana vitu vingi vya kufanya. Hii ni moja kati ya trick kubwa ambayo naambiwa mtoto wa Kimakonde ameweza kuifanya kwa ajili ya kumrudisha mtoto mzuri yule pale mamake mzazi na Paula. Bana, mambo ziko hivi. Jana Mr. Pimbi ameweza kuzungumza kiundani juu ya upatikanaji wa hizi Range Rover, ambapo kwanza alishawahi kufunguka kwamba hizi gari si kweli kwamba mtoto wa Kimakonde alizinunua kama ambavyo mwenyewe aliweza kutupromise kwamba amezinunua kwa ajili ya Kajala. Lakini nataka nikufahamishe hii kitu. Miongoni mwa vitu ambavyo huenda huvifahamu ni kwamba masuperstar wengi ambao unaofahamu hapa Dar es Salaam, wasanii wengi ambao unaofahamu wewe, si gari zote ambazo unaziona wanaziendesha ni za kwao. Yaani wako wengine hawamiliki gari kabisa, lakini mara nyingi unaona wanaendesha gari. Bana, kuna site nyingi sana hapa Dizim au chemba nyingi sana ambazo zinakodisha magari. Hata wewe unaweza ukawa na hela yako ukaonekana siku nzima unaendesha Range, unaendesha Hummer, ni wewe tu na pesa yako. Kila gari ina gharama yake. Au ukaonekana una Crown wiki nzima hivyo, hamna kinachoshindikana. Sasa juzi kati I think kuna stories zilikuwepo kwamba Makonde bwana, hizi gari kuna namna alikuwa amefanya na amekodisha na nini, ila ikawa ngumu kwetu sisi kuamini. Nafikiri that's why pia tulikuwa hatujai kufunguka hapa kwamba kuna ukweli juu ya hizi gari kukodishwa na Makonde kwa ajili ya mtoto mzuri Kajala. Kwa hiyo ni story ambayo ina urubunifu fulani hivi ndani yake ambapo Makonde amepambania. Sasa jana bwana ameweza kupigiwa bro ambaye alihusika na ukodishaji wa gari hizi hapa ambazo Makonde aliweza kuzitumia kwa ajili ya jambo la kuomba msamaha. Inaweza kuwa unajiuliza kwamba sasa kama alizikodisha kwa nini mpaka leo ziko nyumbani kwa Harmonize na Kajala yupo na tumeona anazitumia. Jamaa anasema ebana, nafikiri jamaa alipigiwa kwa mtego kuulizwa kwamba nilikuwa nahitaji kukodisha hizi Range kwako. Akasema kiukweli Range zipo, lakini kwa bahati mbaya nilimwazima bwana Rajabu ambaye tunafahamu ni Makonde. Anasema nilimwazima hizo gari, aliazima mwenyewe, alizikodisha sio kuazima, lakini aliahidi kuzirudisha baada ya siku kadhaa. Kwa bahati mbaya imekuwa tofauti na makubaliano yetu, mpaka sasa hivi hataki kuzirudisha, amekuwa akizing'ang'ania, anapiga chenga ya hapa na pale. Kwa hiyo muda ambao Makonde alitakiwa kukaa na hizi gari umeshaisha, gari zinatakiwa kurudishwa kwa mwenye nayo, lakini Makonde amekuwa mgumu kuzirudisha. Sasa nafikiri tuliona kadi na vitu vingine kibao. Full details ama full story anaijua Kajala huko kinachoendelea mpaka sasa hivi juu ya hizi gari, kama kweli zinahitaji kurudishwa, maybe hata yeye hajui, kwa sababu maybe Makonde hajamwambia na yuko kwenye harakati za kuhakikisha anazilipia pesa ziweze kubaki za kwake, kwa sababu kama zitarudi kwake tena itakuwa ni aibu. Maybe akubaliane na Kajala kwamba zirudishwe ili waonekane wameziuza, maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo just imagine kama itatokea ghafla tu gari huzioni, kitu gani kitatokea? Lakini nafikiri Njia nzuri ya wao kuifanya ni kukubaliana kuweza kuzirudisha, na ikaonekana zimeuzwa na Kajala akaweza kupewa gari nyingine tofauti na zile gari mbili Range Rover. Kwa hiyo otherwise waweze kuzilipia pesa ziweze kubaki nyumbani kwao. Kama ni wao wote walipanga hii triki, basi itakuwa imekaa vizuri, lakini kama ni Makonde peke yake, kuna kila dalili ya kuweza kumpoteza mtoto mzuri huyu hapa anaitwa Kajala. I think kwa leo nimepambania namna ambavyo nimeweza kukuelekezea. Kama utakuwa hujanielewa, kuna tatizo popote, basi niandikie ujumbe wako hapo down, mimi nitaufanyia kazi, nitahakikisha na kujulisha kile ambacho natakiwa kukifahamu. Mambo ni mengi hapa town, muda ni mchache. Kazini wako naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. I think next time I will be back here. As I told you before, pia naaminia kile ambacho unaniandikia kupitia sehemu ya maoni hapo down. Fanya hivyo mara kadhaa vile ambavyo wewe unaweza, na mimi nitapita na ujumbe wako. Here we go. Kazini wako naitwa Samba. See you next time.